Na tukiachana na hayo, kila swala la mimba za mapema linapotajwa, wengi hupata taswira ya shida zinazowakumba watoto wa kike. Japokuwa watoto wa kiume mara nyingi huhusika katika upachikaji wa mimba hizi za mapema, baadhi yao pia hupatwa na madhila. Hizi ni changamoto ambazo jamii aghalabu huzipa kisogo na kuangazia hali ya watoto wa kike tu. Lakini je, tatizo li wapi? Na mbona idadi ya watoto wanaozidi kuwa wazazi inaongezeka kila uchao ilhali wanapaswa kuwa shuleni? Mwanahabari mwenza Gloria Milimu alizuru kaunti za Pokot Magharibi na Trans Nzoia na kutuandalia taarifa hii ifuatayo.
Kaunti ya Pokot Magharibi. Kwa yule anayezuru mara ya kwanza, hali inaonekana kuwa shwari. Lakini usilolijua ni usiku wa kiza. Kimya kilichoko katika jamii hii ya kuhamahama cha sitiri mengi yanayomzonga mtoto wa kiume. Nayo yanahusishwa na mimba za mapema ambazo sasa zimekuwa jinamizi kwa baadhi ya wavulana wa jamii hii. Mvulana huyu ana umri wa miaka 15. Tumpe jina Joshua kwa usalama na stara yake. Joshua ni mmoja wa wavulana ambao wanaitwa baba licha ya umri wao mdogo. Joshua sio baba wa mtoto mmoja tu, ila watoto wawili aliowapata na wasichana wawili tofauti.
Nilijua nikiwa na 13 years, na kumbe hiyo mwaka tu ndio kumbe mtoto ilienda kwa hiyo masiku tu za kiwa mchezo mchezo tu. Hata hakuniambia, aligonjeka tu na wakapeleka hospitali wakasema ati wako na mimba. Sa hiyo siku ya wazazi tu unajua tu hapa tu lazima watu hapa ni lazima ng'ombe ndio inaongea. Sasa wazazi walienda kuongea, lakini msichana alibidi arudi shule.
Joshua hasononeshwi na kuitwa baba na wanawe licha ya kuwa naye pia angali mtoto.
Kwa saa hii imekuwa ni kawaida. Juu unaweza sikia saa hii msichana wa nani amepata mimba ama kijana ya nani amepatia msichana ya nani mimba. Sasa imekuwa tu saa hii wasichana wote wenye wako karibu wako shule katikati wako na watoto wote. Juu ni kila mtu amepata mimba akiwa mdogo.
Hata hivyo, anasema kwamba maisha yake yalichukua mkondo tofauti pindi tu mwanawe wa kwanza alipozaliwa miaka 2 iliyopita. Wenzake wakiwa shuleni, yeye amelazimika kuyakumbatia majukumu ya utu uzima, yani mzazi.
Sasa kenye ilinifanya tu pia nikatae shule ni ile tu wazazi ya msichana walisema hatutashika mtoto wako, utakuja kuang'ang'ana na mtoto wako. Sasa ndio ilinifanya pia wazazi pia na wakataka ng'ombe ya mtoto. Sasa ndio ilinifanya nikakaa nyumbani. Hali yote ilienda kwa hao wasichana wenye niliwapea mimba. Sasa wazazi wakasema pia itabidi ukae nyumbani juu sasa tutakusomeshea nini na kila kitu hao wazazi hao wasichana wamechukua.
Kwa sasa anaishi na wazazi wake pamoja na wanawe. Ili kumudu mahitaji yao, analazimika kuomba rafiki zake pikipiki kila siku ili atafute mapato kwa kuwa mhudumu wa bodaboda. Mara nyingi maisha ya wasichana wengi huyumba baada ya kupachikwa mimba. Wengi hustahimili uchungu wa kujifungua na mzigo wa malezi pamoja na kejeli na shutuma kutoka kwa jamaa zao. Lakini sasa wavulana wanaohusishwa na upachikaji mimba hizo wanauona moto maishani. Wengi hutapa wasijue la kufanya baada ya kupokea taarifa kwamba wanatarajia kupata watoto.
My parents kwanza, their reactions haikuwa poa. Waliniambia I'm taking it too fast. I was irresponsible at that point, and they told me that on that I just have to stand alone. They were not supportive. Yeah, I just had to take my measures. I played my part. I did some kibaruas just to make that girl out of that situation, because sikutaka her parents on that point wajue pia akona ball. Nilifanya mjengo and pia nika engage na kazi ya kuuza line za simu ya kuzungusha town Kuconvince customer wanunue, wengine pia wataki. It was really a great challenge. Nilikuwa najiuliza mbona nimejiingiza in this, and yet nilikuwa na room ya kuperform poa. Juu I can see mi niliperform poa MACS, but you just had to sacrifice that because of that lady.
Mvulana huyo ambaye tutambandika jina Ted ni baba wa mtoto pia. Ted ana umri wa miaka 19 na alipata mtoto miezi 8 iliyopita. Hapo ndipo alianza kuandamwa na majukumu ya malezi.
It gets most of us unprepared. Ilinipata on a state that niko bado shule, and the girl that I was pushing on with was someone that I was schooling with, my classmate on a certain school somewhere in Kitale, a day school, but we were trying on to push with just a normal relationship like the others. And I got this news kaa tu niko tu with my mom, aliniambia right on my phone. The case was that she told me that amepata nini ball and hakuwa prepared for it. Alikuwa ananiambia hadi to abort, but mi nilikuwa na the mission ya not to kill someone that is innocent.
Kutana naye Daniel, jina tulilompa pia, ana umri wa miaka 17 tu, na kama wenzake alijiunga na kundi la waitwao wazazi. Japo Daniel aliamua kurudi shuleni ili kufanikisha ruwaza yake ya kuwa daktari, kinachosalia kuwa tishio kwa ndoto hiyo sasa ni majukumu yanayomsubiri. Kwa sasa aseme kuwa kutokuwa kwake shuleni wakati huu kumesababishwa na ukosefu wa karo. Familia yake imeshindwa kumudu karo, kwani mali yao yote ilitwaliwa na wazazi wa msichana aliyempachika mimba kama faini.
Nikaamua tu wacha nikae na msichana akuwe tu kama girlfriend yani si. Sasa tukakaa na msichana, akaniambia ati sijui ako na ati ball pregnant yani. Sasa nikashindwa cha kufanya, nikaambia tu mzazi, mzazi akasema hiyo tutapambania. Sasa from hiyo time saa hii sasa hata kwa nyumbani saa hii walikuja nyumbani wakapata mzazi, kaambia mzazi kijana wako ameharibu mtoto wetu. Sasa itabidi tumechukua fine, fagia kila kitu kwa nyumbani. Sasa saa hii sisi tuko tu sasa tunafukuzwa fees.
Hawa ni baadhi tu ya wavulana wadogo ambao hali yao sasa haijulikani. Maisha yao ya mahangaiko ya kuwa wazazi wangali watoto yanaonekana kutokuwa na suluhu kwa sasa. Wataalamu wanasema kwamba wengi wa vijana hapa hawana taarifa kuhusu athari ya kujihusisha na ngono mapema maishani na afya kuhusu uzazi kwa jumla.
With the community that I come from, issues of sexuality is a taboo. What we make sure is that we bring the school and the community together. The community, we have the parents, we have the chief, we have the religious leaders. With now, where these young people get information is from their friends, whereby this information might not be even the correct information. So as per now, there is no that good relationship between parents and their children.
Ukosefu wa taarifa hii wasemekana kuchangia idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema ambazo zimekithiri katika kaunti hizi. Kwa mfano, takwimu kulingana na kaunti ya Pokot Magharibi zinaonyesha kuwa wasichana 3 kati ya kila 10 walikuwa na ujauzito mwaka wa 2020. Idadi kamili ya wasichana wadogo hao waliopachikwa mimba ikisemekana kuwa takriban 5,000. Hii ni idadi sawa na ile ya wavulana wachanga wanaoitwa baba katika kaunti hii.
Despite challenges of COVID, as you know, all the teenagers, the adolescents, they were within the homestead, and also they are loitering around within the community, the village, meeting with their peer groups. But all in all, as a county, we try to our level best.
Hali ni ile ile katika kaunti ya Trans Nzoia.
We are way above the national levels. According to the previous report of KHS 2014, we were at 22.3%. But if we look at our DHIS report, we are way above that, because at the end of the last financial year, we were at 38.5%. So which means we are not doing so well.
Wataalamu wanadokeza kwamba kuna haja ya kuwekeza katika kitengo hiki cha afya ili kuwezesha uhamasisho wa vijana kuhusu njia ya kujikinga na vilevile kuepukana na mimba za mapema.
We don't have yet program-based budget allocation from our county side. So it's becoming very complex for us also to plan specific activities for the youth and to be supported by the county government.
Time ya kwenda hospitali, wazazi huwa wako huko, wanaleta watoto wao. Sasa wakikuona ukielekea huko, sasa ndio wataenda kutangaza. Sasa hiyo italeta jina mbaya.
Hata hivyo, serikali za kaunti hizi mbili zinadai kwamba zimeweka mikakati ya kukabiliana na visa hivyo vya mimba za mapema.
Through partners, we are also trying to engage the youth themselves, because we realize most of the things we plan in boardrooms and we leave out the user or the immediate beneficiary. And so DSW has also trained some youths to also work as peer educators, and it's working hand in hand with the county government of Trans Nzoia.
Ni bayana kwamba ipo haja ya serikali za kaunti kuyapa kipaumbele maswala yanayohusu vijana. Hili litapunguza visa hivi vya watoto kuwa walezi wa watoto wenza baada ya kutwikwa majukumu ya kuwa wazazi wangali na umri mdogo. Gloria Milimu, KTN News.